Mtu akikwambia una mbele wala nyuma, unamwambia nini?
Kwanza ni muongo. Yaani wewe sina mbele wala nyuma vipi? Mimi Kevo najiona kabisa nina mbele na nyuma. Unaniambia hivi mimi sina mbele wala nyuma. Naiona kabisa nina future yangu. Na nilipofika, unajua mtu ambaye hana mbele wala nyuma ni mtu anaweza labda analala Kariakoo kule kwenye majengo chini pale asubiri watu wafungue wamhamishe aondoke. Hata Kevo unasema vipi? Hivyo unaweza kusema mtu ana mbele wala nyuma anaweza akasafiri na timu mikoa yote ya Tanzania.
Na akaenda nje.
Achana na hizo za nje, mikoa yote tu ya Tanzania. Unasema vipi Kevo ana mbele wala nyuma? Yuko online 24/7, hata kama ndo wifi inalipiwa. Unasema vipi Kevo ana mbele wala nyuma? Anamiliki iPhone 17, ni mtaji ambao akisema sasa hizi akaiuze, anaenda kuinvest sehemu hata kama ndo kibiashara kidogo.
Yeah. Ni hela nyingi.
Sasa unasema vipi Kevo ana mbele? Umeiona account ya Kevo ana shingapi? Mtaji wa jezi unajua ni shingapi? Jezi shie kuchukua pisi 180 unaiongelea milioni 3,800,000. Milioni 3,800,000 hela nyingine ya mtu mwingine ya mtaji. Sasa unasema vipi Kevo ana mbele wala nyuma?
Hiyo mtu anatafuta kwa mwezi.
Siamini kwanza kwenye hilo swala la Kevo ana mbele wala nyuma. Kevo ni mtu mwingine mwenye ndoto zake za anaziona kabisa zinatimia. Sasa sina mbele wala nyuma. Anyway, nishakwambia ni mwishoni mwaka huu au mwanzoni mwakani nitakionyesha hicho kitu.
Sasa ipila tu.
Sasa binafsi nakataa hiyo kauli yako na ishindwe na ilegee.
Ile yake.
Kevo ana future yake na mbele wala nyuma anaziona. So hana mbele wala nyuma. Kwanza Kevo sio maskini. Hiyo na ignore. Kevo sio maskini. Maskini ndio hana mbele wala nyuma. Kevo sio maskini. Sasa kama naweza kulala na nikapata milioni 3 na pa kulala kuzuri ninapo na simu ya kutumia nzuri na akaunti ninayo.
Yeah.
Unasema vipi Kevo ana mbele? Anajitafuta kweli, hana maisha hayo, lakini sio mbele wala nyuma ana.
Okay.